Asante sana. Alhamdulillah rabbil alamin. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipa nafasi hii. Pia nashukuru sana viongozi wangu wa Mafia Boxing. Pia nashukuru na viongozi ambao wananisimamia. Pia nashukuru waandishi wa habari kwa kuweza kuwezesha hili jambo linafanikiwa na naamini inshallah Mungu atafanya pesa itamalizika salama. Nashukuru sana. Mimi ni boxer kutoka Mafia Boxing, boxer pro. Tunaenda katika pambano la ngumi ya Tanga. Of course ngumi ya Tanga ni ngumi ambayo kama mimi naamini nitaenda kutoa show nzuri kwa sababu nimejipanga vizuri katika tasnia, mambo mazuri sana ya mazoezi. So of course nimejiandaa vizuri sana.
Kuna swali? Kuna swali? Swali kwa brother.
Kadabra, fight ya mwisho hapa mtu alitembelea mikono.
Naam. Yeah.
Tuambie sasa maandalizi yako kwa ujumla yakoje, kwa sababu umetuambia juu juu, tuambie maandalizi yako kwa ujumla na ulichokiandaa kwa ajili ya Wanatanga.
Sasa kazi ni ile ile, show ni zile zile. So of course kama nilivyoanza nasemaga huu ni moto wa jahannam. Watu wanavyozidi kutupiwa na wazidi pamba moto. So of course nimejiandaa vizuri na pia naomba sana wanatanga wanipokee kwa kishindo kwa sababu naamini sitoangusha. Kama alivyosema Ambrose zitakuwepo, pia watakuwepo watu wanaozimazima kama hao. Kwa hiyo of course naahidi nitatoa surprise nzuri sana.
Kadabra, moja ya matamanio yako ni kucheza pambano la international.
Yeah.
Mafia wamesikia kilio chako, wamekusogezea pambano la international. Unawaambia nini Watanzania ambao ulikuwa ukitamani ucheze pambano la international? Lakini pia swali langu la pili, uliokota kwa Mama Samia. Je, unamwahidi tena mama unaenda kuokota tena kwa KO pale Tanga?
Yeah, of course hiyo ni kazi ya Mafia ambayo imenituma. So unajua mimi kazi yangu kulipa visasi. Of course hii naokota na Disemba nitaokota inshallah. Kwa maandalizi mazuri chini ya kocha wangu Hamis Makwinyo pamoja na Kadoda. So nashukuru sana wameandaa vizuri. Pia namwahidi mpinzani wangu kuwa ni mgeni ila atarudi kwao kwa mkokoteni. So kwa vipi?
Asante, asante. Upande wa mabondia wetu ni hao, lakini mtu wa mwisho.